Kama wewe unapenda kufuatilia stori za mastaa, basi utakuwa na kumbukumbu vizuri kwamba tarehe 2 mwezi wa 10 mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior aliweza kuzaliwa, ambaye mama yake ni Tanasha Donna, au sio? Sasa mtoto huyu kidogo alikuwa na maajabu kidogo, maana kila kitu kilionekana ni surprise kwamba watu wengi na mashabiki wa Diamond Platnumz waweze kusubiria mpaka siku ya 40 ya mtoto ndio kila kitu kitawekwa wazi. Na kama na kumbukumbu vizuri, kuanzia sura mpaka jina la huyu mtoto, design kama kila kitu kiliweza kufichwa. Lakini bwana mama Diamond Platnumz ambaye ni bibi mtoto, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona hapana bwana, hii sio kitu kizuri, au sio? Akaweza kutusanua mashabiki kwa kuposti vipande vya picha vya huyo mtoto, lakini hakuonesha sura yote direct, au sio? Aliweza kuposti mkono, akaposti mguu, lakini pia akaposti paji la uso, akaposti kichwa, lakini vitu vingine alikuwa anavificha kama vile sura nzima au image nzima ya usoni ya mtoto alikuwa anaficha kwa kutumia emoji kubwa sana, au sio? Watu wengi pia waliweza kuzua gumzo kwenye hivyo vipande vya picha ambavyo vimeweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram, kwa sababu wengi walisema kwamba yule mtoto design kama na nywele za kishombeshombe, hawakujali kwamba mtoto ni mchanga. So unajua tena mtoto anapokuwa mchanga design kama nywele zake huaga sio za mtu mzima hata kama ni Mwafrika, au sio? Nywele zake huaga zinafanana na wazungu fulani hivi. Kwa hiyo watu hawakujali hilo, ila wenyewe wakasema kwamba yule mtoto bwana design kama nywele zake ni za kishombeshombe. Watu wengine wakaenda mbali zaidi wakamchunguza yule mtoto na kusema kwamba hata rangi ya yule mtoto design kama inafanana na wazungu, yani inafanana na Waarabu, Wahindi si Wahindi. Kwa hiyo wengi akaja na hoja kwamba yule mtoto bwana design kama Tanasha Donna akaweza kumuiba Diamond Platnumz, au sio? Na kama na kumbukumbu vizuri, ili sakata bwana liliweza kwenda mbali zaidi mpaka interview mbalimbali waliweza kufanyiwa ile familia ya mama Diamond Platnumz au familia ya Dangote, familia ya Diamond Platnumz mwenyewe, ambapo wengi walimuoji yule Esma Platnumz, lakini pia hata Queen Darleen na mama Dangote mwenyewe, ambapo Esma Platnumz kama na kumbukumbu vizuri aliweza kusema kwamba hizo skendo au huo uzushi ambao unazuka sana huko kwenye mitandao za Instagram ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu yeye ana imani kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba yule mtoto yuko naye kila siku. Alafu anasema kwamba ukiangalia yale masikio ya yule mtoto lakini pia pua ya yule mtoto design kama ni ya Diamond Platnumz mwenyewe. Hivi vitu alivyovitaja sio vile ambavyo aliposti Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo aliweza kutoa kitu tofauti kabisa na kutufananisha mashabiki kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Na kama na kumbukumbu vizuri kwamba ziliweza kupita siku kadhaa ili gumzo lilikuwa bado limeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote akaona si kesi, akawasanua mashabiki kwa kuwapatia jina, kwa sababu hata jina la huyo mtoto design liliweza kufanywa ni surprise. Hii pia watu waliweza kusema kwamba maybe ni kutokana na ile tukio ambalo huyo mtoto alizaliwa kwalo. Kama na kumbukumbu vizuri kwamba alizaliwa siku moja ambapo baba yake ambaye ni Diamond Platnumz alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo watu hawakushtuka kwamba yule mtoto kunyimwa jina kwa muda mrefu kidogo. Sasa hata baada ya Mama Dangote kuweza kuwasanua mashabiki kwamba yule mtoto anaitwa Nasibu Junior, kuna wengine tayari walikuwa hilo jina wanalo kichwani kwa sababu ya ile tukio au lile tukio ambalo yule mtoto alizaliwa kwalo, au sio? Kwa hiyo hilo jina lilitokana na huyu mtoto bwana alipewa jina ambalo ni sawa kabisa na la babake, kwa sababu babake naye anaitwa Nasibu. Kwa hiyo mtoto naye akaitwa Nasibu Junior. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote ameweza kutusanua. Ilibaki vitu baadhi kama vile watu wanataka kujua sura ya yule mtoto, lakini pia wanataka kujua vitu vingine kuhusiana na yule mtoto. Watu wakasema kwamba yule mtoto design kama anapaswa au anatakiwa kuchukua DNA ili kuhakikisha kwamba je, ni wa Diamond Platnumz kweli au la hasha. Kwa hiyo vitu hivi vyote watu wakavumilia au wakaambiwa vumilie mpaka siku ya 40 ya mtoto. 40 ya mtoto sote tunakumbuka kwamba ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu 2019, lakini hiyo tarehe tayari imeshapita na hii familia ilikaa kimya, haikuweza kusema kitu chochote. Sasa hili tukio na lenyewe liliweza kuzua sana gumzo kwenye mtandao wa kijamii kwamba design kama hii familia yule mtoto ni kweli kabisa si wa Diamond Platnumz, that's why wamekataa kumfanyia 40, kwa sababu ukifuatilia rekodi za nyuma kwamba Zarina Hassan wale watoto wake wote wawili 40 zao zilikuwa zinafanyika kwa wakati sahihi. Hata yule mtoto wa Hamisa Mobetto design hata 40 yake naye iliweza kufanyika kwa wakati sahihi, lakini huyu Nasibu Junior yeye 40 yake imeonekana kupita bila taarifa yoyote. Kwa hiyo watu wakazusha kwamba huenda ule uvumi ambao ulikuwa una trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, maybe unaweza kuwa na ukweli ndani yake, au sio? Lakini sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameweza kutusanua siku Ambayo itafanyika 40 ya huyo mtoto, ambapo aliweza kusema kwamba ni tarehe 28 Novemba mwaka huu 2019, manake tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu 2019, au sio? Na kuweza kusema kwamba wale wote wenye kadi au wale wote waalikwa basi wakutane siku hiyo, ila zawadi pia wakumbuke kwenda nazo. Kwa hiyo licha kwamba hapa juzi juzi ametoka kutuonesha sura kamili ya yule mtoto, no, kipande cha picha ambacho kinaonesha mdomo wa yule mtoto, design kama hiki kitu na chenyewe kikaweza kuzua sana gumzo kwenye mtandao wa kijamii kwamba yule mtoto bwana design kama anafanana kumbe copyright na Diamond Platnumz, kutokana na ile chata ambayo Mama Dangote aliweza kuposti, ile chata ya mdomo, kwa sababu wengi wanadai kwamba chata ya watoto ya Diamond Platnumz tunaangaliaga midomo, au sio? Watu wakamfananisha huyu mtoto Naseeb Junior na yule Nillan ambaye ni mtoto wa Zarina Hassan. Kwa hiyo kutokana na hii picha watu wakasema kwamba kumbe yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo lile gumzo ambalo lilikuwa linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtoto si wa Diamond Platnumz kwa sababu mtoto hafanani na Diamond Platnumz, ila watu walipoona huu mdomo basi wakasema kabisa ni wa Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo leo bwana ameweza kutusanua mashabiki kwamba siku rasmi au siku halisi ya 40 ya mtoto atakapofanyiwa basi itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu 2019. Japokuwa hii 40 imechelewa, lakini nahisi ni kutokana na ratiba ambazo tulikuwa tunaziona hata sisi wenyewe mashabiki, au sio? Kwa sababu sote tulikuwa tunajua kwamba Diamond Platnumz alikuwa busy sana baada ya Wizkid kutua hapa Bongo, na of course walikuwa busy sana kurekodi ngoma mbalimbali, ambapo tuliona kabisa walikuwa katika location mbalimbali huko Zanzibar. Design kama ule muda sasa wa kuja kufanya 40 ya mtoto, kwa hiyo ukawa kama umekosekana. Kwa hiyo na sasa hivi tunajua kabisa kwamba wapo zao Dubai, design kama hata ule muda bado hajapata Diamond Platnumz wa kupumzika. Kwa hiyo huenda tarehe 28 atapata muda. That's why Mama Diamond Platnumz ameweza kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tarehe 28 itakuwa siku rasmi kabisa ya kufanya 40 ya mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, ndio taarifa ambayo imeweza kutoka leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanadhania kwamba maybe ile 40 ya mtoto imeahirishwa, basi imekula kwao. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho mimi nimekusogezea, lakini pia kusubscribe itapendeza zaidi. Tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.